Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Sisi kama wizara tumeainisha mikoa na maeneo ambayo yana potentials za utalii lakini bado yamelala kwenye utalii. Yaani potentials za utalii zinavuka 80%. Sasa mkoa wa Njombe ni mkoa wa kitalii. Nimesikitika hapa kwenye jedwali kuona kwamba hakuna afisa utalii hata mmoja. Nimesikitika sana. Mikoa mingine inasifika sana kwa utalii, lakini hawana rasilimali na vivutio ambavyo Njombe vipo, kwa maana ya mkoa. Kwa sababu utalii unagawanyika. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuagiza tuongeze mazao ya utalii. Yapo ambayo yametajwa mle kwenye ilani, lakini yapo mengine ambayo na sisi tunaendelea kuyaongeza. Sasa katika mkoa huu kwanza umebarikiwa sana kwenye utalii wa Malikale. Ndio umetaja majumba ya zamani na makanisa. Ukienda Ulaya ndio utalii wenyewe. Unapewa kwenye jumba na kuambia jumba hili hapa bwana ndio Mfalme George wa pili aliishi kwenye chumba hiki, na unalipa yaani kupata story hiyo.
Kuingia.
Sasa sisi tuna vivutio sana. Tena mara mwisho nilikuwa namuuliza katibu wangu, nilimpa taski pale Yakobi pale, si ndio ule msikiti nani kanisa la njiani. Niko sema hili kanisa mbona kama la zamani limefungwa, what is this? Nimuuliza katibu wangu, nikamwambia hebu tuambie watu wa Malikale waje walifuatilie. Kwa hiyo tayari mimi nilikuwa inquisitive na lile jengo la zamani kwa sababu nimeanza kuliona zamani sana, sio leo.
Okay.
Nikipita nisongea niende. Mimi nimeanza kutumia hii barabara toka mwaka 84.
Oh.
Nikiwa naenda shule. Sijui Mheshimiwa DC ulikuwa wapi wakati huo?
Lukumbulu. Ile Lukumbulu ya zamani.
Lukumbulu ile. Kwa hiyo naijua sana hii barabara. Kwa hiyo utalii wa Malikale kwa Njombe upo sana. Sana. Na sisi tumeimarisha iko kitengo sasa kupitia makumbusho ya taifa, lakini kupitia taasisi zetu. Tuliona makumbusho wamezidiwa. Takwimu inasema kwamba vituo vya Malikale nchi nzima viko kama 147.
Mm.
Yes. Makumbusho hawawezi. Kwa hiyo tumegawa, tumevipeleka TANAPA. Kama ile nyumba ya Mwalimu Nyerere pale Magomeni sasa inasimamiwa na TANAPA. Ndio maana imefanyiwa ukarabati, iko vizuri, watu wanakwenda. Magofu ya Kilwa yanasimamiwa na TAWA.
Okay.
Unaona sasa Kilwa inasemwa sana. Sasa natakiwa tupate orodha sahihi ya vyote vilivyoko mkoa wa Njombe. Na kwa sababu taasisi tulikuwa nayo hapo kubwa ni ama TFS au TANAPA, basi tunaweza tukawakabidhi mmoja kati ya TFS au TANAPA. Tukiwakabidhi wale mtaona mabadiliko haraka sana. Kwa hiyo hiyo utalii huo tunaomba tuendeleze. Lakini utalii wa utamaduni, Wabena ni wazuri sana kwenye utamaduni.